Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, napenda nitumie fursa hii kuweza kutoa ilmu au kutoa manfaa katika mambo ya wanafunzi ambayo yanahusiana na masala ya fahamu. Kumekuwa na tatizo kubwa miongoni mwa vijana kwa kupata mashtaka, hasasa sisi walimu, juu ya uzito wa vijana katika kuweka mambo kichwani. Vijana wengi wanatamani kuweka mambo kichwani, hasa yale ambayo wanayosomeshwa katika vituo mbalimbali vya kielimu ikiwemo ni shuleni na pia katika madarisi mbalimbali. Bali wengine wanatamani pia kuwa ni mahafidhul Qur'ani, lakini pia wengine wanatamani pia kuweza kufaulu mitihani yao inavyotakiwa. Sasa moja katika majambo ambayo wengi wao wanaonekana kwamba ni wenye kuyalalamikia, utakuta mtu anazungumza kwamba akisomeshwa kuna wakati haelewi kile anachokisoma, au anakielewa lakini anakisahau kwa haraka sana. Yani akijaribu kuyaweka mambo kichwani inashindikana. Akijaribu kuhifadhi paragrafu fulani au sehemu fulani ambayo kaambiwa na mwalimu wake anashindwa kuiweka, au atatumia muda mrefu sana ili kuweza kupahifadhi pale ambapo anatakiwa apahifadhi. Na kiukweli ukitazama, mwanafunzi yeyote yule anatakiwa awe na uwezo wa kuhifadhi mambo kichwani. Yaani kuhifadhi mambo kichwani inaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kuchangia kufaulu kwa mtoto darasani. Mtu kama hahifadhi mambo kichwani, basi hata ufaulu wake unakuwa ni wa tabu. Kwa sababu yatakuja maswali yanaulizwa, sura ya kwanza katika Qur'ani ni sura gani? Ye hajui, au pengine anajua lakini kahifadhi, pengine anajua lakini sasa amesahau, yani baadaye anakuja kukumbuka pengine aliandika jibu ambayo si la kweli. Lakini pia mashuleni wanaulizwa, nchi yako ilipata uhuru mwaka gani? Nani alikuwa rais wa kwanza? Vita fulani vilitokea mwaka gani? Na kadhalika na kadhalika, miongoni mwa maswali ambayo hatuwezi kuyataja yanaulizwa katika mitihani na katika sekta mbalimbali za kielimu. Kwa hivyo hifadhi ni kitu muhimu sana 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 sana. Mtoto kuwa na hifadhi kali ya kuweza kuyaweka mambo kichwani na kuweza kuyafanyia kazi baada ya kuyaweka kichwani ni katika kitu kikubwa sana, ni katika kitu kizuri sana, na ni katika kitu ambacho ni muhimu sana. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana malalamiko hayo yapo sana katika baadhi ya vijana, na wakijaribu kutuuliza, shekhe, unaweza ukatumia njia gani ili kuweza kufungua fahamu na kuweza kuyaelewa yale ambayo unayo yasoma. Kwa hiyo sasa hapa kuna njia mbalimbali. Kuna njia mbalimbali za kumsaidia mtu katika upande huo wa kuweka mambo kichwani au kuyahifadhi mambo. Zipo dua za kusoma, lakini pia yako makombe ya kuweza kutumia. Dua za kusoma ziko nyingi sana. Zipo nyingi, ukifungua vitabu mbalimbali utakuta kuna dua ambayo inatakiwa mtu asome kabla hajaanza kusoma kitu chochote. Yani ile dua anaanza kumwomba Mwenyezi Mungu kabla darasa lijaanza asubuhi. Kwa hiyo kama ni shuleni kaingia, basi akikaa kwenye deski lake wakati anamsubiri mwalimu katika siku hiyo ndo aanze kufundisha, basi anaisoma hiyo dua, na akiweza kusoma hiyo dua mara saba, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi pale katika ile siku ambayo ataisoma pale, yale yote ambayo atakayesomeshwa yatakuwa ni yenye kuingia katika akili yake na atayaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna dua za kusoma, yani, na pia kuna nyuradi za kufanya. Nyuradi manake ni utaratibu fulani wa dua ambao unaofanya kila siku, kila baada ya swala au kila baada ya muda fulani, majira fulani, kama baada ya salatul fajiri ufanye kitu fulani. Sasa yako mambo mengi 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 sana katika upande wa kumsaidia mtu kuweza kuyahifadhi. Bali yako pia masharti watu watakiwa walinde, masharti ambayo yanasababisha watu kusahau mambo. Kuna vitu ukivifanya katika maisha yako vinakusababisha kwamba unakuwa ni mtu msahaulifu msahaulifu kila wakati, hata kama unasoma sana. Watu wengine unakuta mtu anasoma sana lakini bado anafeli, kwa sababu anahifadhi na anafanya baadhi ya mambo ambayo yanasababisha yeye kuweza kutohifadhi vile ambavyo anavyovisoma. Basi katika upande mmoja wa kuweza kuwasaidia ni hilo kombe ambalo naliona hapo. Hiyo ni aya katika surati Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hiyo aya nimeziandika hapo, nimeirudia kama mara tatu, lakini haswa inatakiwa ziandikwe saba, vikaratasi vipande vya kujitegemea viwe saba. Kila karatasi unachukua karatasi unachana size tu kiasi, unaandika hiyo aya, unachukua nyingine, unachukua nyingine, unachukua nyingine. Au kama utaandika kama hivyo ulivyoandika hapo tatu, unachana hapo, unazitenganisha, unakuwa na vikaratasi vitatu, utachukua na karatasi nyingine, utaandika hivyo hivyo mpaka zitimie ziwe saba. Ziwe saba, ni vipande viwe saba. Sasa vile vipande saba utachukua kipande kimoja kwa kila siku moja. Utaanzia siku ya ambayo ni yaumul ahad, siku ya Jumapili. Utaingiza au utaweka katika kikombe cha maji au glasi ya maji, utatia na marashi kidogo, maji ya marashi kidogo, alafu utaliacha hilo kombe likichanganyika vizuri na yale maji pamoja na maji ya marashi. Kisha baada ya hapo yale maji mtoto anywe asubuhi mapema kabla hajaenda katika masomo yake. Au kama ni wewe mwenyewe unataka husomi lakini labda ni msomi tu nyumbani, au una tabia kusahau sahau, basi fanya hivyo, utaona kwamba wepesi unapatikana. Utamwona mwanao pia atakuwa na nishati na nguvu ya kuweza kuyaweka masomo yake kichwani. Kwa hiyo unafanya hivyo. Hilo ni kombe siku ya kwanza. Siku ya pili itakuwa ni siku ya Jumatatu, siku ya tatu itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa hivyo inaendelea mpaka siku saba, kwa sababu na vile vipande kumbuka viko saba. Kwa hiyo ni kipande kimoja kimoja kwa kila siku. Mwingine atauliza muda gani? Muda unaweza ukatumia baada ya salatul fajr, na ndio haswa ni muda mzuri sana. Lakini pia unaweza kama utasahau baada ya salatul fajri, yani baada ya alfajiri, kama utasahau basi unaweza muda wote uliokumbuka, lakini haswa muda wake ni kwamba ile kombe inatakiwa unywe asubuhi kabla hujala kitu chochote. Unakunywa kombe lako. Maandishi hayo matukufu ya Mwenyezi Mungu ni baraka katika kuhifadhi mambo kichwani. Kwa hiyo fanyeni hivyo, na unatumia karatasi nyeupe, unaandika kwa wino wa zafarani. Usije ukaandika na kalamu nyekundu, kwa sababu kalamu nyekundu haiwezi kuyeyuka katika maji kiasi hicho ambacho tunachotaka sisi. Kwa unachotakiwa kuchukua, unaenda kununua zafarani nyekundu, inauzwa katika maduka ya asili, inahitaji zafarani nyekundu. Kisha baada ya hapo utachonga mti wako wa kuandikia, yani ule mti wako ambao unatumia kwa ajili ya kuandikia, mti wa asili. Mara nyingi unaweza kutumia mkomamanga au unaweza kutumia kuna ile mitete unauchonga vizuri kama kalamu, unatumia kwa ajili ya kuweza kuandika vile inavyotakiwa insha Allah Taala. Na kisha kati unaandika uwe katika hali ya usafi kabisa, uwe katika hali ya usafi, usiwe na najisi yote mwilini, wala usiwe unahitajika kuweza kutoa jasho, yani kwa maana usiwe unadaiwa josho la aina yoyote. Uwe katika hali ya tohara kabisa, katika hali ambayo ni safi. Insha Allah Taala, waandikeni watoto makombe kwa kutumia hivyo, insha Allah watafungukiwa fahamu na watafanya vizuri katika masomo yao. Kwa haya machache nashukuruni sana kwa kutazama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.